To return to him with a heart that is broken and repent of our sins and repent of the sins that we have allowed in our lives, in the family, in the church and in the country. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu anahitaji tukaweze kumrudia na moyo ambao umefanya nini? Umevunjika. Bwana Yesu asifiwe. We are supposed to return to him with a broken heart, moyo ambayo umebondeka na umevunjika mbele zake. Tukisoma katika Biblia inasema ya kwamba nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kulia na kwa kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati ambayo tunaenda kwa Mungu, kila wakati ambao tunamrudia Mungu ama kila wakati ambao tunaenda kwa Mungu kwa maombi, inatupasa ya kwamba tukaende kwake na mioyo ambayo imevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasoma in the book of Psalms 34 verse 15, Biblia inasema hivi, the Lord is close to the broken heart. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu yuko karibu na watu ambao mioyo yao imefanya nini? Imebondeka, mioyo ambayo inamrudia Mungu. Na unajua kwa nini Daudi ama kwa nini Mungu alisema ya kwamba David is a servant after my own heart? Na tunajua ya kwamba Daudi alikuwa anafanya makosa mengi. Wakati mwingi ni wakati ambao alikuwa anafanya mambo ambayo hayafai mbele za Mungu. Tunaona Daudi hata akiua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alikuwa anajua kuvunjika mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndiyo ya muhimu. Unajua wakati unavunjika ni kusema ya kwamba umekubali makosa yako na unataka ufanye nini? Usamehewe. Sijui kama mtu anaweza kusamehewa kama hujakubali makosa. Hata mtoto wako unaweza msamehe kama hajakubali, utamsamehe nini? Hauwezi, ni ukweli. Kwa hivyo tunasamehewa kwa sababu tumekubali makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema ya kwamba sisi wote ni wenye dhambi. Sisi wote tumezaliwa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. And we have to admit that ya kwamba tumetenda dhambi. Kwa hivyo Mungu, tunakuja mbele zako na mioyo ambayo imebondeka na kunyenyekea kwingi, na ili tukaweze kupata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kupata rehema na tukaweze kupata neema. Bwana Yesu asifiwe. So this is what God requires of us. Mioyo ambayo imevunjika, mioyo ambayo imebondeka. Umeiona watu ambao wanaenda mbele za Mungu na ustaarabu mwingi. Praise the name of the Lord. Unaenda mbele za Mungu na ustaarabu mwingi na kizungu mingi, you try to polish your English, but hiyo si yenye ambayo Mungu anataka. God just wants a broken heart. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, Mungu anataka moyo ambayo umevunjika. Na wakati tunaenda mbele za Mungu ni wakati wa kujiachilia na kuvunjika na kubondeka mbele zake, na ili akaweze kupata nafasi katika mioyo yetu. Tukisoma Psalms 51 verse 1, sijui kama tutawekewa Psalms 51 verse 1 inasema hivi: dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, e Mungu hutaudharau. Kizungu nasema that heart you will not despise. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sisi ni wenye dhambi, hata kama tumetenda dhambi, kama tutaenda mbele za Mungu na moyo ambayo umevunjika, Biblia inasema ya kwamba moyo huo Mungu hawezi kuudharau. He cannot despise that one. Bwana Yesu asifiwe. He cannot despise that one kwa sababu mioyo yetu imevunjika. Nataka tuangalie the requirements of prayer in the book of Second Chronicles verse 7 and 14. Second Chronicles Verse 7, sijui kama kuna mtu amepata. Second Chronicles verse 7 and 14 inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, they are going to humble themselves. So the first requirement ya maombi ni kufanya nini? Kunyenyekea. If kama watafanya nini? Watajinyenyekeza. If they are going to humble themselves. So the first requirement is humbling ourselves before God. The other one inasema ya kwamba na kuomba. So the other requirement is prayer. Na kunitafuta, na kutafuta uso, ama na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama tutanyenyekea mbele za Mungu. The second one, if we are going to pray. The third one, kama tutautafuta uso wa Mungu, if we are going to seek his face. And the other one is turn away from our wicked ways, kuacha njia zetu mbaya ama kuacha dhambi. Biblia inasema basi kama tutafuata hayo, Biblia inasema ya kwamba basi atakuja na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba tukifuata mambo haya atatusamehe, and the other thing, he is going to heal our land. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hatuhitaji mambo mengi. Unajua sometimes we complicate prayer, and prayer is very easy. The Bible says if we are going to humble. Kwa hivyo tunaenda mbele za Mungu na mioyo ambayo imefanya nini? Imevunjika. Tunaenda mbele za Mungu kama tumerarua mioyo yetu. The English Bible says that we rend our hearts. Bwana Yesu asifiwe. Una imagine kurarua ni kitu ambayo ina take force, ni ukweli? Ama unararuanga, unachukua tu hivi unararua, si lazima you take force. Ndio uweze kurarua. Kwa hivyo Mungu akisema ya kwamba turarue mioyo yetu, Bwana Yesu asifiwe, ni kumaanisha ya kwamba mpaka dhambi ambayo imejificha huko ndani tunaiexpose. Praise the name of the Lord. Na anasema ya kwamba twende mbele zake kwa kunyenyekea na kuomba na kutafuta uso wake na kuacha njia zetu mbaya. Turn from our sins. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukifanya hayo atatusamehe and he will heal our land. It is that simple. Maombi ni rahisi sana. Let us not complicate prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu tu anataka tunyenyekee. Kwa hivyo Mungu anataka tu tukubali makosa yetu. Kwa hivyo Mungu anataka tu tuseme ya kwamba tumetoka katika njia zako. Kwa hivyo anataka tu tukamuombe na tukaliitie jina lake na tukatafute uso wake na ili akaweza kuingilia katika hali zetu. Bwana Yesu asifiwe. So those are some of the requirements of prayer from Second Chronicles 7 verse 14. Asubuhi ya leo nataka tuangalie what is fasting. Kufunga ni nini? Mara nyingi tunasikia ya kwamba tumeambiwa kuna maombi ya kuomba na kufunga. Kufunga ni nini? Fasting, one, is a spiritual discipline. Ni self-denial. Kiswahili tunasema ya kwamba ni nidhamu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. It is a discipline. Ukisikia kitu ambayo ni discipline, ni kusema ya kwamba sio rahisi. Lazima ukuwe na nidhamu ili ukaweza kuifanya. Ni ukweli? Wale ambao tunaelewa nidhamu ni kusema nini? Wale tunaelewa what is discipline ni kusema ya kwamba hilo jambo sio rahisi, lakini I have to discipline myself ili nikaweze kulifanya. Kwa hivyo tunasema ya kwamba among the spiritual disciplines ambazo tuko naye, tuko na reading the word is a spiritual discipline. Tuko na prayer, it is a spiritual discipline. Na hapa sasa tuko na fasting, which is a spiritual discipline. Ya kwamba ni nidhamu ya kiroho. Tunajipatia nidhamu.
Ya kwamba kama kuna kitu inamsumbuanga ni wakati ako na pai, eh? Ako na hiyo pai, sijui na Kiswahili tutaita aje, anaiona iko pale na ninafaa kufast. Hakuna kitu inamlemeanga kama hiyo. Yaani hawezi lala the same house na hiyo kitu. Na umesikia kuna watu wanasema ya kwamba mimi siwezi lala nyumba moja na mkate ilale kwa nyumba. Si kuna watu kama hao? Anasema mimi siwezi lala kwa nyumba na nyama ilale kwa nyumba. Hata kama unajaribu, unasikia tu mtu ameamka usiku, anaenda, anafanya nini? Anakula. Kuna watu wanapenda ice cream. Eh? Unaona tu hii kitu mpaka ishe. Hata kwangu kuna vitu nasemaga sasa kuleni ishe, kwa sababu haiwezi kaa kwa nyumba na wakae. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes we have to discipline ourselves ya kwamba hiyo kitu iko pale, lakini ninafanya nini? Ninajipatia nidhamu ya kwamba sitaitumia na ili nikaweze kuingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama sisi ni wa kiroho sana ama kuna wakati tunajipatanga hapo. Unashindwa hii ni githeri, Mama Jesi. Hii ni githeri iko hapa. Hii ni mokimo, Mama Jesi anasema ni mokimo. Unajua kila mtu ako na weakness yake. Ni vizuri tukaweze kukubali. Ni ukweli. Unasema hii ni mokimo iko hapa. Na ninafaa kuomba na kufunga. Haiwezi lala nyumba moja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumesema ya kwamba fasting ni nidhamu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. It is a spiritual discipline. We don't fast because we don't have. Ni ukweli. Kama una fast kwa sababu hauna, hiyo sio fasting. Utuambie tukuombee upate, ukule. But we don't fast because we don't have. Tunafunga kwa sababu tuko nayo, lakini tunajipatia nidhamu ili tukaweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna watu who fast because they want to lose weight. Ni ukweli? Siku hizi nasikia mtu akitaka kufast, ukitaka ku lose weight, you do what? You fast. Kuna watu wana fast kwa sababu wanataka ku lose weight. Kwa hivyo kama tutafast bila maombi, hiyo sio fasting ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama utafast na utaomba, unafanya kitu kingine, hatuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo fasting ni discipline ya kiroho. Na tunasema ya kwamba fasting does not change God. Bwana Yesu asifiwe. Si tunakumbuka Daudi? Tuongee. Tunakumbuka Daudi vile mtoto wake aliaga na akararua nguo zake na akavaa gunia na akajipaka jivu na it never changed God. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto alifanya nini? Alikufa na hiyo ikaisha hivyo. Kwa hivyo hatufungi ili tukaweza kubadilisha Mungu, lakini tunafunga ili sisi tukaweza kubadilika. Nataka ujinene useme ya kwamba hii mwezi nafunga ili nibadilike. Sibadilishi Mungu, ni mimi nataka nifanye nini? Nibadilike. Tumesema ya kwamba fasting, wakati tunafunga na kuomba, Roho Mtakatifu anatawala na mwili wetu unanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma in the book of Galatians, Galatians chapter 5, naomba tuwekewe Galatians. Sijui Galatians tunaita aje kwa Wagalatia. Yes, Wagalatia chapter 5. Galatians chapter 5 from verse 16. Inasema hivi, verse 16 and 17. Basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia. Maana tamaa za kidunia hupigana na matakwa ya Roho, na matakwa ya Roho hupigana na Wenyewe. Kama mkiongozwa na Roho, basi hamko tena chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwa nini huwa tuna fast? Because the flesh and the spirit are in constant conflict. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mwili wetu na roho unafanya nini? Huwa kila wakati unapigana. Na kuna wakati tuliona Paul akisema ya kwamba ninataka kufanya lakini my body is what? It is weak. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati mwili wetu unataka kutawala. Na kwa hivyo wakati ambao tunaingia katika maombi ya kuomba na kufunga, tunasema ya kwamba wewe mwili sasa nyamaza, wacha roho akafanya nini? Akatende kazi katika maisha yetu. The second thing tutaangalia is why fast. Why fast? One, to crucify the flesh, ama kuutiisha mwili. Tunasema ya kwamba kufunga hudhoofisha tamaa za mwili, huvunja mazoea ya dhambi na hupunguza kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama vile ambavyo tumesoma in Galatians 5:16 to 17, kwa tunafunga ili tukaweze kuutiisha mwili wetu ama to crucify the flesh. Tukisoma in the book of 1 Corinthians chapter 9, 1 Corinthians chapter 9 verse 27, Biblia inasema hivi: naupa mwili wangu mazoezi magumu na kuutia katika nidhamu kamili, nisije mimi mwenyewe nikakataliwa baada ya kuwahubiria wengine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paul anasema, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba mwili ni mdhaifu. Kwa hivyo anasema ya kwamba naupa mwili wangu mazoea magumu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba anaupa mwili wake nidhamu ili akishawahubiria yeye asikose kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama alikuwa apostle, bado alikuwa anasumbuliwa na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vizuri kukubali. These things happen. Ni ukweli. Unasikia ni kweli kuna fasting lakini kuna vile. Ni ukweli. Because we are human beings. Na pia Paul alikuwa hivyo. Na aliona ya kwamba ninaweza kuhubiria hawa watu na mimi nikose kufika mbinguni. Kwa hivyo anasema ya kwamba anapatia mwili wake nidhamu. Mwezi huu tunapatia miili yetu nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. It is a spiritual discipline. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba na uadhibu mwili wangu na ufanya utawaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaadhibu mwili wako, unapatia mwili wako discipline, na ili Roho wa Bwana akaweza kufanya nini? Kutawala. Tulisema ya kwamba Mungu hawezi tawala maisha yetu kama hatutamkubalia. Ni ukweli. Tulisema ya kwamba hawezi chukua nafasi yake if we are not going to allow him. That is why Paul anasema ya kwamba naadhibu mwili huu na ufanya utawaliwe. I agree. Wacha Roho wa Bwana akaweze kutawala mwili wangu. Wacha Roho wa Bwana akaweze kutawala maisha yangu. That is why we fast. The other reason why we fast is to increase sensitivity to the Holy Spirit. Kuongeza usikivu wa Roho Mtakatifu. Kuongeza usikivu wa Roho Mtakatifu. Maurice Cerullo akifunza alisema ya kwamba kufunga na kuomba kunasafisha masikio ya Roho. Ambia jirani yako hivyo, kufunga na kuomba kunaosha masikio ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maurice Cerullo alisema hivyo ya kwamba wakati tunaomba na kufunga, our spiritual ears zinafanya nini? Zinaoshwa. Inamaanisha ya kwamba wakati masikio yetu ya kiroho yanaoshwa, we are sensitive to what the Holy Spirit is saying to us. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tunafungua masikio yetu.
Anasema nini? Mwezi huu lazima Mungu anene pamoja nasi. Mwezi huu, Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusikie sauti ya Mungu kwa sababu tunaosha masikio yetu ya kiroho. Kwa hivyo kuomba na kufunga inaongeza usikivu wetu na ili tukaweze kusikia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia wanafunzi wa Yesu in the book of Acts chapter 2, Matendo ya Mitume, Acts chapter 2, Acts, no, not chapter 2, but chapter 13 verse 2. Inasema hivi, nianze verse 1. Katika kanisa la Antiokia kulikuwa na watu wengine waliokuwa manabii na walimu miongoni mwao, wakiwa Barnaba, Simeoni aitwaye pia Mweusi, Lukio wa Kurene, Manaeni ambaye alikuwa amelelewa pamoja na mfalme Herode na Saulo. Walipokuwa wanafanya ibada yao kwa Bwana na kufunga, Kwa pamoja, walipokuwa wanafanya ibada yao kwa Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Tuko pamoja? Walipokuwa katika ibada, walipokuwa wametiisha mwili yao, wakakuwa sensitive to the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Masikio yao ya kiroho ikafanya nini? Ikafunguka. Biblia inasema ya kwamba Roho akasema, niteulieni Barnaba na Saulo kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo inatuonyesha ya kwamba wakati tunaomba na kufunga, tunasikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We become sensitive to the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati mwili wetu unanyamaza, Roho Mtakatifu ananena nasi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ya kwamba Mungu akaweze kutusaidia. Then the other thing ya tatu, kwa nini tunafunga? Kunaachiliwa nguvu za kiroho. Kunaachiliwa nguvu za kiroho. Na tulisema ya kwamba Jumapili kuna mapambano ama kuna vita ambayo haishindwi na maombi pekee, lakini lazima tuombe na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ya kwamba kuna wakati wanafunzi wa Yesu waliletewa kijana ambaye alikuwa amepagawa na mapepo. Tukisoma in Matthew 17:21, na wakajaribu kutoa yale mapepo, lakini wakati Yesu alikuja akawaambia ya kwamba aina hii, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba aina hii haitoki kwa maombi pekee. Bwana Yesu asifiwe. Maybe kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukiombea katika maisha yetu, tumechukua miaka mingi, lakini nimekuja kukuambia asubuhi ya leo ya kwamba aina hii haitoki kwa maombi pekee. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba lazima tuombe na kufunga na ili tukakuwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kuna mambo ingine ambayo itahitaji tukaweze kuomba na kufunga. Hayo ni mambo matatu, najua kuna mengi ambayo inafanya tuombe na tufunge. Bwana Yesu asifiwe. What is the right attitude while fasting? Attitude na Kiswahili. Attitude na Kiswahili. Wacha tu tuseme ni attitude. The right attitude while fasting. And what we should not do. We should not fast for pride. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba sasa tuna kiburi kwa sababu sisi tunafanya nini? Tunaomba na kufunga. We should not fast for pride. Two, we should not fast to impress others. Ya kwamba hatuombi na kufunga ili tukaweze kufurahisha wengine. Kwa sababu Bishop Chakula tutafikiria unataka ku lose weight. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafunga bila maombi, tunafunga ili tukaweze kuomba. Tunasema ya kwamba true fasting must be accompanied by kuomba na kufunga ambayo ni ya kweli, ama the right attitude, lazima ifuatishwe na repentance, kutubu. Tumesema hivyo, kuomba. Tukifunga lazima tuombe, lazima kwanza tutubu ili Mungu akaweze kutusamehe makosa yetu. And the other one is obedience. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukue watu ambao wanatii. Kama tunaomba na kufunga, lazima pia tutii. Ambia jirani yako tii. Lazima utii. That is the right attitude. Lazima tukue watu ambao wanatii uongozi na pia kutii neno la Mungu. Na pia kama tunaomba na kufunga, lazima tukue na compassion. We must have compassion. Hiyo chakula ambayo haukuli unapeleka wapi? Ama unaweka ya jioni? Unajua kuna watu hawafungi na hawana chakula. Hebu uliza jirani yako sasa, chakula ya hiyo wiki yote umepeleka wapi? Juu unless haukuwa naye. Mama Jesse, sioni ukiuliza chakula ya wiki mzima mumepeleka wapi? Elder Gishoni, irio cia wiki ng'ima mwatwarire kũ? Unaweka ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaomba na kufunga, kile ambacho hatutumii tunapatia wale ambao wako na mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. We didn't know, now we know. Hatukujua, lakini sasa tumefanya nini? Tumejua ya kwamba wiki ambayo tunaendelea, ile chakula ungekula lunch, ile chakula ungekula hiyo masaa ingine, tafadhali patia jirani ambaye hafungi. Si hamtaki kunifanyia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mahubiri imekuwa ngumu, na kwa sababu kama ungekula, si Mungu bado angekupatia ya jioni? Ni ukweli. Kama ulikuwa unakula, si Mungu ameprovide ya jioni? Na kwa nini sasa unataka kulimit Mungu? Ati sasa hii ningekula, wacha niweke ya jioni. Patia mtu mwingine, God will provide. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaomba na kufunga, we make sure that we are compassionate kwa wale ambao hawana. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunasema ya kwamba fasting strengthens our prayer, ya kwamba kufunga inatia nguvu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiuliza swali, nani anafaa kufunga? Who should fast? Ni wale ambao wako na shida mingi? Ni wale ambao wanataka kununua mashamba? Ni wale ambao wanapeleka watoto shule? Sisi Darusi hapa tunapeleka grade 10. Sisi ndio tunafaa kufunga kuliko nyinyi wengine wote. Tunajiuliza, who should fast? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka tuangalie in the book of John chapter 9. John chapter 9 from verse 14. Yohana 9. Yohana 9:13. Verse 13. Biblia inasema hivi. John 9:14. Siku hiyo Yesu alipofanya tope na kumfumbua macho mtu huyo, ilikuwa siku ya Sabato. Basi Mafarisayo wakamuuliza mtu huyu, umepataje kuona? Naye akamwambia, si hiyo. Acha nione. Tuangalie Luke chapter 5. Let me see.
Yes, Luke chapter 5 from verse 33, poleni, from verse 33. Inasema hivi, some people said to Jesus, the disciples of John fast frequently and offer prayers, and disciples of the Pharisees do the same, but your disciples eat and drink. Jesus answered, do you think you can make the guests at a wedding party go without food as long as the bridegroom is with them? Of course not. But the day will come when the bridegroom will be taken away from them, and then they will fast. Acha nisome na Kiswahili. Watu wengine wakamwambia, wafuasi wa Yohana Mbatizaji hufunga mara kwa mara na kusali. Hata wafuasi wa Mafarisayo hufanya vivyo hivyo, lakini wafuasi wako hula na kunywa. Yesu akawajibu, je, wale walioalikwa harusini hutakiwa wafunge hali bwana harusi yuko pamoja nao? La, lakini wakati utafika ambao bwana harusi ataondolewa kati yao, wakati huo ndipo watakapofunga. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu ambao walikuwa wanauliza Yesu. Wanafunzi wa Yohana, the disciples of John, walikuwa wanaomba na wanafanya nini? Na wanafunga. Pia wanafunzi wa Mafarisayo pia walikuwa wanaomba na wanafunga. Lakini hao wanafunzi wako hatuwaoni wakiomba na kufunga. Unajua siasa haijaanza saa hii. Hata wakati wa Yesu siasa bado ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanataka kuchallenge Yesu. Kwa nini hao wanafunzi wako hawafanyi nini? Hawaombi na hawafungi. Na tunajua ya kwamba Jesus Christ is the bridegroom and the church is the bride. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Yesu akiwapatia mfano. Anawaambia ya kwamba wakati bwana harusi amealika watu katika harusi, hao watu wataomba na kufunga, na bwana harusi yuko pale? Hawezi. Lakini wanamwambia ya kwamba lakini wakati unakuja, na wakati ndio huu, wakati bwana harusi atafanya nini? Atawaacha. Tuko na bwana harusi leo? Si alienda? Alikufa na akafufuka na akaenda, na akasema ya kwamba wakati bwana harusi ataenda, watafast, watafunga. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, bwana harusi alienda. Bwana harusi alienda. Hayuko pamoja nasi. Kwa hivyo Yesu alisema ya kwamba wakati bwana harusi ataenda, when the bridegroom will go, then they will fast. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu leo Titus hatuna bwana harusi, Biblia inasema ya kwamba Yesu alisema tutafanya nini? Tutafast. Kwa hivyo kila mtu, all of us, we are waiting for the bridegroom to come for the church. Lakini kabla ya bridegroom kukuja, lazima tuombe na tufunge. Sio mimi nimesema, ni Yesu alisema ya kwamba wakati bridegroom ama bwana harusi ataenda, wanafunzi wake watafanya nini? Watafunga. Na sisi ni wanafunzi wa Yesu. Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, chukua mkono juu. Inakupasa ufunge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatuonyesha ya kwamba tunafaa kuomba na kufunga. Pia nataka tuangalie examples ya watu ambao walifunga katika Biblia. Examples of people who fasted in the Bible. In the book of 2 Samuel chapter 3 verse 31 to 35. Na ili tukaweza kuona ya kwamba sisi sio wa kwanza kuomba na kufunga. Hapa tunamuona Daudi akiomba na kufunga ili akaweze kuexpress uchungu wake ama his sorrow, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa amekufa ambaye alikuwa anaitwa Abner. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye alikuwa amekufa alikuwa anaitwa Abner, na tunaona Daudi akiomba na kufunga, na tunamuona akiambia Joab na watu wote wakaweze kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo tunamuona Daudi. I'll just name but a few. Then Verse 7, we see Hannah fasting because of her barrenness, kwa sababu alikuwa amekosa mtoto na alikuwa na uchungu. Biblia inasema ya kwamba she wept and did not eat. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba aliomba na kufunga kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa anapitia, na aliona haya ni lazima nimwage moyo wangu mbele za Bwana, na tunaona Mungu akitenda na akibadilisha hali yake. Bwana Yesu asifiwe. Then in the book of Nehemiah chapter 1 verse 4. Taenda kwa haraka juu niko na dakika 10. Jeremiah chapter 1 verse 4 na Nehemiah chapter 2 verse 8. Tunaona Nehemiah akifast kwa sababu alisikia ya kwamba the walls of Jerusalem zilikuwa in ruins. Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa zimeharibika, na tunamuona Nehemiah akiomba na kufunga, na tunaona Nehemiah akiomba. Umuhimu wa kuomba na kufunga. Jonah chapter 3 verse 8 to 9. Tunamuona Mungu akitaka kuharibu nini? Nineve, ni ukweli. Na anawaambia ya kwamba anaharibu. Akatuma nani? Jona. Jona akaona ile makosa hao watu wamefanya, mimi hata siwezi enda. Na anasema ya kwamba kwa sababu najua nikienda you are going to forgive them. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba nikienda tu kwao wewe Mungu utawasamehe. Kwa hivyo tunaona watu wa Nineve, the king of Nineveh led the people in a fast. Aliwaambia watu ya kwamba wakaombe na kufunga na ili wakapate rehema za Mungu na Mungu akaweze kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwasamehe ama hakuwasamehe? Aliwasamehe, si ni ukweli? Kwa hivyo tunaona umuhimu wa kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ni mingi. Tunaona pia Esther, in the book of Esther, ukisoma from chapter 2 kuendelea hivyo, tunamuona akiomba na kufunga kwa sababu the Jews walikuwa wamesemekana ya kwamba watamalizwa. Kwa hiyo tunaona Esther akiambia Mordekai ya kwamba tafuta all the Jews mkaweze kuomba na kufunga, na pia mimi nikiwa hapa na watu wangu pia nitaomba na Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati waliomba na kufunga, Esther akapata favor mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu waliokolewa ama hawakuokolewa? Waliokolewa kwa sababu walichukua muda wa kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna so many examples kwa Biblia, I just chose a few ambazo inatuonyesha ya kwamba tunafaa kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kusema hivi, wakati tunaomba na kufunga, tunafaa kufanya nini? Ama tunafaa kuwa na nini? When you pray, one, develop spiritual confidence. Develop spiritual confidence. Tulisema ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, ni ukweli. Kwa hivyo tunaenda mbele zake na confidence. Biblia inasema ya kwamba sisi ni warithi pamoja na yeye. So are we going before God to beg? Ai, tuko pamoja. Are we going before God to beg? No, but we are going before God to ask. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma in the book of Hebrews chapter 4 verse 16. Biblia inasema ya kwamba tukaribie kwenye kiti chake cha enzi bila hofu. Bwana Yesu asifiwe. That let us approach the throne of grace with confidence. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaenda kwa baba yetu. Ama wewe unakuwa na uoga ukienda kwa baba yako? Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako next week kuwa na confidence ukienda kwa Mungu. Yeye ni baba yako. Wacha kwenda ni kama uko na hofu. He is our father. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni baba yetu. Kwa Bwana Yesu asifiwe. Na unamuitisha chochote kile ambacho unataka. So develop spiritual confidence. The other thing, be specific. Tukue specific kile ambacho tunataka Mungu akaweza kufanya nini? Kutupatia. The Bible says that we don't have because we don't ask. Kama unataka mkate, mwambie ni mkate unataka. The same way we go to our earthly fathers. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia ya kwamba baba yangu nataka pencil. You are so specific that I want a biro, I want a pencil. The same case to our heavenly Father. We have to be specific on what we want. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunaenda kuomba, let us be specific. The other thing is, don't limit God. Don't limit God. Tunamwona Elisha akifuata Elijah, alimwambia aje? Wakati Elijah alikuwa anapaa, Elisha alimwambia aje? I want a double portion. Nataka upako mara dufu. Kama alikuwa tu nataka tu upako wa kawaida, si hiyo ndio angepewa? Lakini wakati alisema ya kwamba nataka upako maradufu, alipata ama hakupata? Alipata. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunaenda mbele za Mungu, wacha tukue, tuache kulimit Mungu na tuone ya kama kwamba kuna mambo ambayo Mungu hawezi kutenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that God is well able to do abundantly above what we think. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu anaweza kutenda mambo makubwa hata kuliko ile ambayo tunafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo when we are going before God, tuache kulimit Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumuitisha mambo makubwa. Yeye ni baba yetu na ako na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho tutamuitisha, hicho ndicho ambacho Mungu atatupatia. Then when we are praying and fasting, the last one. Naomba tufungulie in the book of Songs of Solomon chapter 5. When we are praying and fasting, find time to pray. Tukuwe na wakati wa kuomba. Tutenge wakati wa kuomba. Na haswa kutoka saa 6 mpaka saa 11 inakuanga wakati mzuri wa kufanya nini? Wa kuomba na kufunga. Na najua watu wanashindwa sasa Songs of Solomon chapter 5 from verse 2. Na maombi inakujia wapi? Wimbo wa Suleimani na maombi. Biblia inasema hivi: nilikuwa nimelala, huyu ni binti anasema, lakini moyo wangu uko macho. Sikiliza, mpendwa wangu anabisha, anabisha, nifungulie dada yangu, mpenzi wangu, hua wangu, mkamilifu wangu, kwa maana kichwa changu kimeloa umande, nywele zangu zina manyunyu ya usiku. Next. Nimeivua kanzu yangu niivae aje, nimenawa miguu niichafue aje. Next. Mpendwa wangu aliutia mkono wake tunduni, na moyo wangu ukasisimuka kwa ajili yake. Nikaondoka nimfungulie mpendwa wangu, mikono yangu ilidodosha manemane na vidole vyangu matone ya manemane penye vipindi vya komeo. Nilimfungulia mpendwa wangu, lakini mpendwa wangu amegeuka, amepita. Nimezimia nafsi yangu aliponena, nikamtafuta nisimpate, nikamuita asiniitike. Bwana Yesu asifiwe. Are we connecting? Naona Jackie akicheka pale nyuma. Nilikuwa nataka kuleta hii nini. Tunaona ya kwamba huyu binti tunaassume ya kwamba alikuwa amelala na mpendwa wake, Biblia.
Na Biblia inasema ya kwamba wakati aliamka akaenda kufungulia the beloved ama mpendwa wake, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ashafanya nini? Ashaondoka. Akajaribu kumtafuta hakumpata, akajaribu kumuita hakufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho wa Bwana anatuamsha, let us be very swift. Tukuwe na haraka sana ya kufungua na kuamka na kuingia mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba after kujikokota na hao mambo yote, wakati alifikiria amfungulie, akapata ashaenda. Praise the name of the Lord. Naomba ya kwamba katika wakati huu wetu wa maombi, ya kwamba Bwana hatatuamsha katika mahali pa maombi and we delay. Na wakati tunafikiria sasa ni wakati ni 6, nataka kuamka kuomba. Wakati tunaenda kumtafuta, afanya nini? Ashaenda. Wakati tunamuita asifanye nini? Asitusikie. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, mbona anabisha? Mfungulie kwa haraka, wacha delay. Kama huyu binti angemfungulia kwa haraka, mpenzi wake hangeenda. Si tunaona akisema ya kwamba kulikuwa na baridi na hizo vitu zingine, lakini this girl took her time. Vile ambavyo kila mmoja wetu we take our time and we have excuses wakati tunaenda mbele za Mungu. Nasi Bwana akaweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati tunaitwa katika mahali pa maombi, we shall not have excuses. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tutaamka kwa haraka na kuingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ya kwamba Bwana akaweze kutusaidia ya kwamba tutakuwa na wakati wa kuomba na kufunga. Kama tunafunga, wacha tutenge wakati wa kufanya nini? Wa kuomba. And sometimes Mungu anakuja na anabisha, lakini hatuko pale tukaweze kumfungulia na ili akaweze kusikia dua zetu na maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. So sasa hapa nani alipoteza? Ni binti, ni ukweli. Sasa alifanya kazi kubwa. And you know sometimes tunafanya kazi kubwa kwa sababu sasa hata hakuwa anatakikana atoke nje, alikuwa anatakikana tu afanye nini? Amfungue mlango. Lakini sasa unamuona huko nje akijaribu kumtafuta kwa miti, akijaribu kumtafuta kila mahali, lakini hafanyi nini? Hapatikani. Hata tunamuona akiitana kwa sauti kubwa, lakini hafanyi nini? Hapatikani, kwa sababu wakati alikuja you are not ready. Bwana Yesu asifiwe. Na si Bwana akaweze kutusaidia. Naomba praise and worship ikaweze kukaribia, na ninataka ukafungue kinywa chako, mwambie Bwana akaweze kukusaidia ya kwamba wakati anakuita katika mahali pa maombi, that we are going to be ready, ya kwamba tutamfungulia mioyo yetu. Simama kwa miguu yako, ya kwamba Bwana anapobisha na kutuita katika mahali pa maombi, hatutakuwa kama binti huyu, lakini tutakuwa tayari, tutafungua mioyo yetu, tutamfungulia, tutaingia katika mahali pa maombi na ili akaweze kunena na maisha yetu. Fungua kinywa chako, ambia Bwana akaweze kuku
Nimeshuka,
Waliopondeka mioyo Mungu.
nimeshuka, nasema nimeshuka, mimi Mungu.
Nguvu za kanisa.
Nimeshuka, niwainue, niwainue mimi
Kanisa ni lako Mungu wangu.
Nimesema nimeshuka, mimi Mungu nimeshuka.
Unastahili Bwana,
Ni asante kwa sababu ya uwepo wake. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ameshuka mahali hapa.
unastahili Bwana. Beba kanisa lako mfalme wa amani.
Asubuhi ya leo, mwambie ni asante kwa sababu ameshuka miongoni mwetu.
Unastahili
Mwambie ni asante kwa sababu amejidhihirisha mahali hapa. Mwambie ni asante kwa sababu amenena pamoja nasi. Anasema ya kwamba anatuinua, ya kwamba anaturejesha tena katika jina la Yesu. Father, we thank you. We give you all the praise, my Father, my God. Asante kwa sababu ya kunena pamoja nasi siku hii ya leo. This was our desire and our prayer, my Father. Ya kwamba Mungu wetu na Baba yetu utanena nasi, mfalme wa ajabu. Thank you because this is our privilege, my Father. We don't take it for granted, but my Father, my God. We thank you because of the privilege, my Father, ya kwamba tumeisikia sauti yako siku hii ya leo. Naomba ya kwamba Baba yangu na Mungu wangu, vile ambavyo umenena nasi, mfalme wa ajabu, ya kwamba Bwana unaenda kutuinua, mfalme mwema, Bwana unaenda kututoa mahali pa chini na kutuweka mahali pa juu, Baba yangu. Asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu najua ya kwamba Mungu wangu na Baba yangu, ya kwamba Bwana unaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunashikilia neno lako asubuhi ya leo. We are running with your word this morning, my Father and my God. The Lord, you are uplifting us, my Father. Ya kwamba Bwana unatuinua kibinafsi, ya kwamba Bwana unatuinua kama kanisa, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, na ya kwamba Bwana unaturejesha, mfalme wa ajabu, katika uwepo wako Mungu wetu na Baba yetu. Receive all the praise, my Father. Receive all the honor, oh God. Receive all the adoration, my Father. Oh Bwana, tunasema ni asante. Asante kwa urejesho. Asante kwa urejesho. Asante kwa urejesho. Asante kwa kuturejesha Bwana. Asante kwa kuturejesha. Asante kwa kuturejesha, mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, utukufu na heshima Bwana. Yasema ni asante Bwana, tunapoenda kusikia neno lako, tunaomba ya kwamba Bwana ukatusaidie na ili Bwana tukayasikie mapenzi yako Bwana. Asante kwa sababu ya mnenaji Baba yangu, naomba ukamtumie upendavyo, namwombea mafuta mabichi, naomba ya kwamba Bwana ukamsaidie katika madhabahu haya, nazo sifa na utukufu ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.